Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Harusi mpya town mpaka sasa hivi ambayo bado inaendelea ku trending na kuhatam katika vichwa vya habari za magazeti tofauti tofauti, blogs tofauti tofauti. Basi ni harusi ambayo imetoka kufungwa juzi kwa bidada Rose Ndauka kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie pamoja na Hafidhi ambaye basi ndo bebe bebe wake, na wameweza kuungana na kuwa mwili mmoja. Nilikutropishia harusi hiyo the way ilikuwa na mambo mengine kama hayo. Ndauka amebadilisha dini na nami unataka kujua alipokuwa Mwislamu ameitwa nani, basi utasikia kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Lakini pia Hafidhi ameweza kutoa ujumbe mzito sana mara baada ya ndoa yake hiyo. Ni ujumbe gani Hafidhi ameweza kutoa? Pia endelea kustick around na sisi. Alikadhalika Rose Ndauka ametoa pia na yeye ujumbe wake, japokuwa hauzidi uzito wa ujumbe kutokea kwa mume wake, lakini pia yeye ameweza kutoa lake la moyoni mara baada ya ndoa yao. Na vyote hivyo basi, vitu vizuri kama hivyo nikwambie tu vinapatikana sehemu moja tu ambayo ni Public Media, hauwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote. Ni ujumbe gani ameutoa Ndauka, lakini ni ujumbe gani ameutoa Hafidhi ambaye ni mume wa Rose Ndauka, lakini pia ni jina gani ambalo Rose Ndauka analitumia kwa sasa hivi mara baada ya kubadilisha dini na kufuata kule ambapo mume wake yupo. Posti ya kwanza aliweza kuposti ilikuwa ni posti ambayo yuko na mume wake, namzungumzia Rose Ndauka akiwa na Hafidhi. Basi aliweza kuweka baadhi ya picha zinazovutia kwa kweli, kisha akaandika tu alhamdulillah, akaweka mikono ya kushukuru and then akamtagi mume wake ambaye anatumia jina la Afif kunako mtandao wa Instagram. Lakini posti ya pili ambayo ameweza kuandika Rose Ndauka kupitia pia ukurasa wake wa Instagram, basi Rose Ndauka amesema basi ndiyo hivyo Mrs Mkongwa tena, ndoa ina raha yake bwana. Aga my beautiful dress, akatagi mahali ambapo dressing yake ameitoa picha, pia akatagi mahali ambapo ambaye amepigwa picha na nani, sifa nyingi pia. Then akaandika wewe una sifa sana, sio kwa picha hizi du, mume wangu nakupenda Hafidh. Ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika, lakini pia ameweza tena kuposti siku ya leo picha akiwa yeye mwanae Navin pamoja na mume wake mpenzi, namzungumzia Hafidhi. Sasa mimi nataka nikusomee huo ujumbe mzito ambao mume wa Rose Ndauka aliweza kuandika mara baada ya ndoa yake. Ni kitu gani hasa ameweza kukiandika? Kwanza, posti ya kwanza kabisa ameandika hivi: ndoto zangu zimetimia juu ya hili jambo, naamini mengi mazuri yanakuja, wewe ni kiboko yangu kuanzia sasa, eti unavimba kuitwa mama mkongwa. Akamtagi Rose Ndauka, akatagi mahali amepigiwa picha, mahali ametolea kanzu yake and so and so all. Lakini ujumbe mzito zaidi aliuposti kunako posti inayofuata, ambapo aliposti baadhi ya picha kisha akaandika, kuna muda najiwazia ujinga eti labda ni ndoto hii, but kila nikiyafuta na kuyafikicha macho yangu na kutizama mbele yangu namuona mwanamke mmoja mrembo sana. Akili inazinduka na kuniambia, Hafidhi, acha ujinga, hauoti ndoto, huyo ni mke wako, yaani kukuchagua wewe kwenye dunia nzima uwe mume wake na mwanaume wa maisha yake, linabaki tabasamu tu lisilokwisha. Walimwengu jamani, nayaona maneno yenu, ila siwaoni peke yangu. Kuna mmoja mkuu anaitwa Mungu, yupo siku zote. Niachieni hichi kiumbe chake, ndiyo imeidhinishwa hivyo. Acheni ubishi wa kubishana mpaka na mioyo yenu, mtaipa presha bure, muipasue. Lala begani na urini. Rose Ndauka, mama mkongwe, period kanzu by hiyo. Of course ni ujumbe mzito ambapo hata kama yule mwanamke akiusoma basi atajihisi ni mwanamke pekee na hakuna mwingine hapa duniani. Na ndivyo ambavyo basi niwaambie wanaume mnatakiwa muwe, and Hafidhi ni mfano wa kuigwa sana. Ni jina gani hilo ambalo anaitwa Rose Ndauka? Rose Ndauka tumethibitishwa na Hafidhi kwamba Rose Ndauka anaitwa Naurini. Naurini ndio jina pekee ambalo analitumia Rose Ndauka kwa sasa hivi mara baada ya kuchange dini kutoka Kristo na kuwa Muislamu. Jina lake la Kiislamu basi sio lingine bali ni Naureen, na mtoto wake basi anaitwa Navini. I say inapendeza sana. Pia niendelee kusema congratulations kwa wote ambao basi mmeamua kuuvua ukapera na kuingia kunako nini nasema kunako ndoa. Of course pia Hafidhi aliweza kuposti tena picha, I mean video tangia wanajiandaa, wanatoka, wanaingia, mpaka harusi ilipokamilika. Then ameandika Hafidhi and Naureen wedding day. Asante Allah, na mimi nimepata utulivu, sitochoka kukushukuru. Of course anaendelea kulia na Mungu wake na kumshukuru Mungu wake. Huu ni mfano wa kuigwa bana, na naamini itakuwa ni ndoa bora sana 2020. Sidhani kama itatokea ndoa nyingine kama hii. Hawajajali kuna corona, wametumia tu tahadhari, wamejikinga na mambo mengine, then wakafanya kishughuli kidogo, afu mambo mengine yanaendelea. Of course ndoa sio paka tutetemeshe mji, hata mkifungia chumbani kwenu, anayetakiwa kushuhudia basi ni Mwenyezi Mungu na kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba tunakuwa mwili mmoja. Hiyo ni Public Media, mimi niendelee kukusihi tuendelee kukaa karibu na sisi kwa ajili ya update zote za habari kali za kiburudani kutokea ndani na nje ya Tanzania, utazipata kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Nikushukuru kwa muda wako kuweza kunisikiliza na niweze kukuambia tu till next time. Bye bye.